Karibu tena wapenzi watazamaji, ni wapashe na kuwapakulia yale ambayo yameweza kutendeka katika taifa letu la Kenya. Palikuwepo na mkutano ama ukipenda hafla upande wa mlima Kiambu County, Gatundu constituency. Katika ile hafla, mgeni wa heshima alikuwa ni naibu rais wa taifa la Kenya wa sasa, Kithure Kindiki. Na katika ule mkutano kuna kitu ambacho kiliweza kutendeka ambacho kinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kithure Kindiki aliweza kupewa kamisi kama zawadi. I think watu wa 2006, 7, 8, 9, 10 mnajua kamisi. Kina mama zetu, baba zetu mnajua kamisi ni nini? Kamisi ni vazi ambalo linavaliwa na jinsia ya kike. Kamisi ni vazi ambalo linavaliwa na jinsia ya kike. Kile kipindi cha zamani nilikuwa napata akina mama, ama nilikuwa naona, si eti nilikuwa napata, nilikuwa naona akina mama walikuwa wanavaa kamisi then sketi kutoka nje. Siku hizi sijawahi ona kama hii Gen Z inavaa kamisi. So katika ile hafla Kindiki aliweza kupewa kamisi kama zawadi, na hii ndio kanda.
Told you to walk away. That was my first and last mistake. I'm blue without your face. But what can I do? 'Cause I'm just a sinking ship, and you're just a pair of lips that I've lost in the moment. All I want is for you to come back. Now I'm caught in the middle of life, and I need you to survive. Whoa. I need you to survive. 'Cause without you by my side, I can't survive.
Kitendo hichi cha naibu rais Kithure Kindiki mwenye ni mwanaume kama mimi, mnaelewa mwanaume, ndevu, sauti, kupewa kamisi kimeweza kuzua hisia mseto kwenye mitandao ya kijamii. Na bila shaka mimi nimeweza kuleta hilo jambo hapa tuweze kulijadili, tuzungumze, tuone ni jinsi gani ama ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha mpaka mwanaume mwenzetu. Unajua, kando na Kithure Kindiki kuwa naibu rais wa taifa la Kenya, yeye ni mwanaume kama sisi, kama mimi na wewe, maybe mwenye ananitazama ni wa jinsia ya kike, lakini Kithure Kindiki ni mwanaume. So kitendo hichi cha Kindiki kuweza kupewa kamisi kimeweza kuzua hisia mseto. Katika kanda hii nataka nikuelezeni kwa nini huyu comedian aliweza kumsubject Kindiki na kumpea kamisi. Piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele, kwa sababu kama kuna kitu ambacho unaweza ukazawadi hichi kituo ni kupiga subscription, kulike video pamoja na kushare content zetu kuelekea kwa group 1 2 3, tuendelee kukaa familia kubwa. Reason number 1 ni kwa sababu ya sauti yake Kithure Kindiki. Unajua Kindiki akizungumza, wananchi wamekuwa wakikejeli sana sauti yake, Wanasema kwamba yani sauti yake anazungumza kama jinsia ya kike. Hello, habari yenu? Mzuri. So wananchi wengi wamekuwa wakichukulia kwamba sauti yake haiwezi katisha mtu. Ninakumbuka kipindi ambapo Kithure Kindiki alikuwa ni waziri wa usalama wa ndani, kile kipindi ambapo Gachagua alikuwa ni naibu rais, palikuwepo na maandamano ya Azimio 2023 na Kindiki alikuwa anatoa vitisho sana, akiwaambia muungano wa Azimio kwamba tutaonana, tupatane kwa uwanja kama mnataka kuandamana, we will deal with you. So ile sauti yake, the likes of Edwin Sifuna walikuwa wanasema kwamba sasa Kindiki anaweza katisha nani? Walikuwa wanasema kwamba sauti yake haiwezi katisha hata mtoto mdogo. So kutokana na sauti yake ambayo inachukuliwa kwamba anazungumza kama jinsia ya kike, ndio iliweza kufanya akaweza kupewa hiyo ama akaweza kupewa hilo vazi la kike. Number 2, Kindiki is considered as a pushover. Kindiki yani anakuwa considered kama mtu ambaye ni kibaraka chake Rais William Ruto. Unajua kukuwa kibaraka hauwezi ukatoa maamuzi, ila unabebewa akili jinsi ya kufanya kazi. I think mmekuwa mkisikiliza hapa nje anaitwa Yes Sir Man. Yaani yeye kazi yake ni kuitika kitu ambacho President Ruto anamwambia. Tufute mtu fulani, yes sir. Tukamate mtu fulani, yes sir. So he is considered as a person who cannot have his own stand. Ni mtu ambaye hawezi akaleta hoja yake na kuisimamia. And that is the reason as to why umeweza kuona hata Mlima Kenya wakisema kwamba mtu ambaye wanatambua kama naibu rais ni Rigathi Gachagua. Kwa sababu Gachagua sote tunajua kwamba sababu ambayo iliweza kumfanya kaondolewa ni kwa sababu alikuwa na msimamo thabiti. Na Rais Ruto hataki mtu ambaye yuko na msimamo thabiti, kwa sababu anaelewa ule msimamo ambao aliweza kumfanyia Uhuru Kenyatta ndio uliweza kumfanya Uhuru Kenyatta akaonekana mbaya. So endapo angemwacha Gachagua pale aendelee kusimama na msimamo wake, William Ruto angeonekana mbaya zaidi. Akaweza kumleta mtu ambaye hawezi akapingana na yeye, a yes sir person who cannot defend someone. Mfano, wana Mlima Kenya wanasema hivi, viongozi wengine kama vile Dan Wanyama na viongozi wengine wamekuwa wakisema kwamba watalitenga eneo la Mlima Kenya. They are going to unite other 41 tribes against Mount Kenya. But there is no single day Kindiki has spoken about that one. So watu wa Mlima Kenya, they consider him as kibaraka, mtu ambaye hawezi akatetea hata jamii yake. Number 3, ni mtu ambaye ni mwoga. Ni mtu ambaye anasukumwa sukumwa tu. Mfano, sote tunakumbuka kwamba kulikuweko na kipindi ambapo rais alikuwa na mkutano ilikuwa upande wa Uasin Gishu baada ya Gachagua kuondolewa mamlakani. So Farouk Kibet alikuwa anamsukuma, ingia kwenye laini, ingia kwenye laini. So ile kusukumwa, watu wakaona kwamba Kindiki ni mtu ambaye kazi yake ni kusukumwa sukumwa tu, hana msimamo wake mwenyewe. So ebu imagine sasa Farouk Kibet angesukuma mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua, hapo slaps, mangumi ingetanda. So because jinsi ambavyo alikuwa anasukumwa na Farouk Kibet, mfano niliweza kuona kipindi kimoja Aaron Cheruiyot, seneta wa kaunti ya Kericho, akimsomea Kithure Kindiki kwamba waliweza kumpea cheo cha unaibu rais aweze kuzunguka kote nchini na wala si Mlima Kenya peke yake. Akizunguka Mlima Kenya ataondolewa. So kile kitu cha kuweza kusomewa na hakuna kitu ambacho anajibu kinakuwa considered, yani kama ni mtu ambaye ni muoga. Sababu nyingine, unajua bosi wake alikuwa upande wa Migori ambaye ni William Ruto, amepigwa kiatu. What do you expect yeye aweze kufanyiwa? Si anapewa kamisi? Kama bosi wake anapigwa kiatu, yeye apewe nini?
And furthermore, ukiweza kuangalia sasa hivi serikali ya Mheshimiwa Ruto imeweza kukataliwa kabisa. Kipindi ambapo serikali imeweza kukataliwa, hata kana kwamba wewe ulikuwa ni mtu ambao ulikuwa mashuhuri, bado hata kama unahudumu kwa hiyo serikali, bado ushawishi wako utadidimia. Mfano mtu kama vile Kalonzo Musyoka anapigiwa mfano kwa sababu aliweza kufanya kazi na Mwai Kibaki, mtu ambaye aliweza kufanya kazi nzuri, and that is the reason as to why Kalonzo is being respected. Ebu imagine sasa 2027 William Ruto wakitoka waende na Kindiki nyumbani. Do you think Kindiki will be respected? Ataenda kusimama maybe akosoe yule rais mwenye atakuja kuingia, alafu watu waanze kumuuliza, wewe kipindi ambapo ulikuwa naibu rais ulifanya nini? Ulikuwa na mamlaka. Finally, I think Mount Kenya is gone. This is a sign of Mount Kenya is gone. This is a sign of being rejected in Mount Kenya. Mtu ambaye ni kingpin anapewa mshale na anapewa ngao. Mtu ambaye anakuwa considered kama muoga anapewa kamisi. Sijui wazo lako ni lipi? This was a sign of disrespect. See you in the next video.